Pata mtoto na the late Kelvin, nilikuwa nataka kusaidiwa juu amekuwa akisaidia mtoto na saa hii juu hayuko, sijui nani atakuwa ananiendelezea kusaidia mtoto. Sasa nilikuwa naomba tu mtoto yangu aweze kusaidiwa pia yeye, juu pia mimi nilipata mtoto na Kelvin.
Mtoto ako na miezi ngapi?
Mtoto ako na 1 year 7 months.
We jamani, uko pale, uko kwa doa, uwai kaa ukajiuliza maswali azin, tuko wangapi kwa hii doa? We acheni tuache hizo story, cause najua saa hizi watu wengine blood pressure ishaanza kupanda. So guys, kuna huyu mwanariadha Kevin Kiptum. So kutoka akufe, alikufa date 11 this February. Kutoka akufe tulikuwa tumeona ma side chick wawili wenye walikuwa wamejitokeza. Kuna ule mmoja alikuwa anaitwa Jera Jera na kuna mwingine pia mwenye alitoa video yake wakiongea in a video call. Pia yeye akadai kuwa yani alikuwa mwanamke wa Kiptum. So au ni wenye tulikuwa tumeona wawili wenye walikuwa wametrend sana. But today guys, as today mwili wa Kiptum umetoka pale Eldoret ukapelekwa pale Iten, mahali watu saa hizi wana view the body, cause mazishi ni kesho, tomorrow. So kuna huyu side chick mwenye hatukuwa tumesikia, and this side chick mwenyewe ako na mtoto wa Kiptum. Anasema kuwa mtoto mwenye ako na yeye ako 1 year 7 months na ni mtoto wa Kiptum. So alikuwa ametuma ombi lake kwa serikali isimamishe mazishi, ndio pia yeye atambulike kuwa yeye alikuwa bibi ya Kiptum na alikuwa na mtoto wake. Ndio kama kuna kitu yenye itakuwa familia inagaua, pia yeye akuwe ndani. Kwa saa hizi amebaki ako peke yake, na angetaka pia yeye apate usaidizi. He jamani, wasichana wenye huwa mnafichwa kama bangi, yani ati wewe uko pale umekaa, we ni side chick na umefichwa kama bangi. Let me tell you, let me tell you Maina, it's the high time. Saizi kama unajua una date na mtu, toa fujo mpaka akuonyeshane kwao. Toa fujo. Cause usipotoa fujo, kitu kama hii kitokezea, hakuna mtu atakusikiza. Saizi the government, huu msichana alikuwa amepeleka kesi kule Eldoret, akasema kuwa yeye anataka atambulike na mazishi isimamishwe. Let me tell you, koti imesema hiyo kesi imeitupilia mbali, hawamjui, we don't know you, hatukujui. Acha sasa utu tu side chick twingine tulikuwa tunatoa tu video na tu gift twenye tulikuwa tumegiftiwa. Sasa huyu ako na mtoto wa Kiptum, anasema huyu mtoto hata tukifanyiwa DNA saa hizi, wafanyiwe DNA huyu na wale watoto wa Kiptum wako na damu moja. Tafadhalini serikali, na waomba tu. Pia mimi nihesabiwe, pia mimi nihesabiwe kama bibi yake. Huyu mtoto ahesabiwe kama mtoto wa Kiptum, pia yeye ako na haki. Woi, woi, woi. Hehe. Side chick. Yaani saa hizi hakuna mtu ana support side chick hata nani. Kama serikali huyo anasema mi niko na mtoto na mtoto ni mchanga, tafadhali serikali saidia, tafadhali, mtoto wako na miezi na mwaka na miezi 7, ni mtoto mchanga. Anahitaji usaidizi. Hiyo kesi imetupiliwa mbali. Serikali imesema hakuna kitu kama hiyo. Nothing like that. Sasa huyo amesahaulika. Sasa kama uko pale umefichwa kama bangi, yani vyenye polisi wanatafutanga bangi, yani hata hawezi ipata kwa wale watu wenye huwa wanauza ama wanavuta. Sasa umekaa pale umefichwa kabisa, na hiyo time yenye alikuwa hai hujawahi jitokeza, hujai hata stua hata siku moja, ustue ule bibi yake, umstue useme, "Ah, mimi niko hapa na niko na mtoto, so in case of anything mjue mi niko hapa." Hujawahi hata stua. We umekaa tu pale, ulikuwa tu unapewa, unatumiwa pesa ya mafuta, Unaambiwa nunua pampa na unaenda pale unapeana kuma. Unakuja, anakuja hapo unamtombesha. Umekaa pale unatombesha mwanaume wa watu. Wewe, wewe, it's your high time.
Saa hizi nakwambia maside chick wote kina waramba. Wale walikuwa kule akina Jera Jera, hakuna mtu aliwasupport. Kwanza walitukana, wanaambiwa nyinyi washenzi sana, mlikuwa mmekaa hapo mnafichwa, mbona hamkusema muonyeshane kama nyinyi ni bibi? Saa hizi sasa ndio mnakuja kwa mtandao ati kusema oh, I feel so sad, ameenda. Oh, saa hizi sasa acheni niwaambie kitu yenye mna watu kama hao wanafanya ni kupatia watu kwa mtandao, wanawapatia content. Watu wanakura na hizo video, Mnawapatia content, but nyinyi mnaacha kitu ya kwanza, mnaibika mpaka kwa kijiji yenu. Watu wa kijiji yenu wanasema mlikuwa na a married man, mlikuwa mnatoka, ulikuwa ama mlikuwa mnatoka na huyo mwanaume mwenye ako na bibi. Watu sasa kutoka hapo wanaanza kukuona wewe ni kama takataka, lakini watu wengine huku kwa mtandao wewe unakuwa umewapatia contact. Ati sasa ulikuwa unajaribu kukuja kuangalia ati ni sympathy. Kama msichana kanatokezea hapa kanatafuta sympathy kwa mtandao venye kalikuwa said, cause anajua familia ya nini saizi inaweza chotewa. Ah, haiendangi hivyo, haiendangi hivyo, eh? Imagine, ni kama sasa tuseme ni mimi tuseme sasa boyfriend yangu, in case of anything, God forbid, akuwe sasa ameniacha. Alafu sasa nianze sasa kuomba ushauri kwa mabeshte zangu. Nawaambia, mimi hata niko na video ka video kenye nilikuwa nimerecord hapa, aka ka video naweza fanya aje, maybe kanaweza nisaidia. Cause unajua lazima huu demu alikuwa anawaambia watu huko, anawaambia, mimi na date Kiptum. Lazima alikuwa anawachapia, mimi na date Kiptum. Kuna watu wenye maybe walikuwa na waona wakitoka wanaenda kule wanabaiwa nyama, wanabaiwa pombe. Saa hizi sasa huo mabeshte zake wanamwambia, ulikuwa na ka evidence? Anasema, niko na ka evidence, kuna ka video nilikuwa nimerecord. Wanamwambia chukua hako ka video, rusha kwa mtandao, useme nani alikuwa mtu wako. Kiptum alikuwa mtu. Na ule msichana mjinga ndio huwa ashachukua kare ka video pa kwa mtandao, anaweza kusema Kiptum alikuwa babe wangu, pia mimi nataka nitambuliwe. Huo mama ako na mtoto wa Kiptum, side chick. Huo mama ako na serikali imesema no. Kama huku umeoreka na yeye, kama hamuna marriage certificate, yani hatukujui. Lakini kama uko na marriage certificate, well and good. But kama huna, hatukutambui hata kidogo. So tule tu advice watu wanapewangwa tu ushenzi sana, sometimes ni tu kujiaibisha. Heri tu ukae chini ya maji. Si unajua tu ulimdate. Ile kitu ulipata kwake, ile kunyaduliwa ulinyaduliwa na yeye, inafika tu hapo. But lakini si kujiaibisha. Shame ingine. Huyu mama ako na mtoto, mtoto wa Kiptum, but hakuna mtu anamtambua hata nani. We guys, it's so sad. Oh my God, guys, it's so sad kuona Kiptum ameenda hivyo. And today as now watu wana view body yake kule Iten, and tuliona nyumba ilijengwa ya familia yake. Although saizi sijapata, leo ndio ilikuwa siku ya mwisho tuone zile picha za mwisho mwisho, cause yani ile nyumba venye tuliona, yani tunaona ni kama badara kuku. But watu wakaniambia kwa comment section, just be patient, acha tu nyumba imalizikie tuone. So guys, naenda kutafuta nione kama nitapata venye hiyo nyumba saizi iko, nikuje hapa tuseme ama nyumba imebaki tu ni badara kuku, ama at least tumeona imebadilika. So guys, nawapenda sana, kuenda wakati mwema. May Kiptum rest in peace na familia yake. Najua this is very very painful moment for them. Mungu tu akuwe pamoja na wao, awa comfort, cause sisi wenyewe hatuwezi. Mnaona sisi sasa hapa tunachapa tu stories za Masai chicken whatever. You know, hatuwezi wa comfort vizuri, but when God is there for them, kila kitu itakuwa sawa. Mungu ako na sababu ya kumchukua huyu Kiptum. So guys, kuwe na wakati mwema. Na kama ni hivyo Kiptum angetesa, angetesa, angetesa. Achani niache udaku. So guys, nawapenda sana, kuwe na wakati mwema. Bye bye. See you in the next video.